Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu Waislamu, ndugu watazamaji kwa ujumla, tupo mwisho wa mwezi wa Shaaban tukiwa katika maandalizi ya kumpokea mgeni wetu mtukufu, mgeni ambaye ndani yake kuna baraka ya kuongezewa ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo mema ambayo kila mmoja atayafanya. Mgeni ambaye anatokea mara moja kwa mwaka, zikiwa ni siku 30 au siku 29, naye si mwingine ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ujira wa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaongezewa kwa kila amali ambayo anaifanya. Nao ni mwezi wa saumu, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu funga, mmefaradhishiwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa na kuwekewa ulazima huo na faradhi hiyo wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia kwamba ameufaradhisha mwezi wa Ramadhani juu yetu, lakini lengo kwamba sisi tupate kuwa wacha Mungu, at-taqwa. Malengo mazima ya mwezi wa Ramadhani kwamba Ramadhani ni madrasa, madrasa ambayo itamlea mwanadamu, itamlea Muislamu kuwa mcha Mungu, kufanya yaliyokuwa mema na kuachana na yale yaliyokuwa maovu. Hilo ndio lengo la mwezi wa Ramadhani, at-taqwa. At-taqwa maulama wameielezea katika nyanja mbalimbali, yani ucha Mungu, lakini ikhtisari yake tuipate katika maneno ya Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipoizungumzia at-taqwa akasema, yani akajelezea taqwa, yani ucha Mungu kwamba ni al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani popote pale utakapokuwa muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa kazini, ukiwa barabarani unatembea, ukiwa nyumbani, ukiwa msikitini, popote pale utakapokuwa muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taqwa al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu akiwa anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo anakuwa ni mcha Mungu. Yani kwa maana maisha yako yote muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, yoyote yale unayoyafanya basi uwe ni mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, al-amalu bitanzil, ucha Mungu ni kufanyia kazi yale yaliyoteremka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani uifanyie kazi Qur'an Na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi zote ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uzifanyie kazi. Qur'ani uifanyie kazi, kuisoma ujue maana yake, lakini pia uifanyie kazi. Basi hata kama ujue maana yake, basi yale maelekezo utakayopewa na mashaikh na mashekhe kwamba haya ni katika Qur'an, yafanyie kazi. Ifanyie kazi Qur'an, ifanyie kazi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zilizokuwa sahihi. Yaani kwa maana mfumo wa maisha yako yote uwe ni mfumo wa Qur'ani na hadithi, uwe ni mfumo wa yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote alilokuja nalo Mtume lifate, na jambo lolote alilolikataza Mtume liache. Jambo lolote ambalo liko kinyume na Uislamu achana nalo, hata kama walimwengu watakuchukia, achana nalo. Shikamana na yale yaliyoteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikamana nayo, shikamana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia walistidadu liyaumi rahil, jiandae na siku ya kuelekea akhira, jiandae na siku ya kuelekea akhira. Yani kila wakati, muda wowote unaweza kuelekea akhira. Hakuna mwanadamu ambaye yeye amejiwekea kwamba ataondoka lini au atakufa lini. Hakuna. Allah ndiye anayejua kwamba wewe utaondoka lini. Kwa hiyo lazima uwe katika maandalizi katika nyakati zote. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wewe utakuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, uwe na hofu ya Mola Allah tabaraka wa ta'ala, na ufanyie kazi sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo yote aliyokuja nayo Mtume, na ujiandae na siku ya kwenda akhera. Kila wakati uwe katika maandalizi, maana muda wote unaweza kuondoka. Kwa hiyo saumu Ramadhan ambao tunaisubiria inakuja, basi tutambue kwamba hii saumu itatulea ili tuweze kupata uchamungu, ili tuwe wacha Mungu. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.